Tunaweza? Wanawake jeshi kubwa, sio? Basi kwa majina naitwa Superintendent Georgina Richard Matagi, ni OCD wilaya ya Morogoro. Mwaka huu 2022 tulisema kwamba wanawake tufanye jambo letu. Hapa ni sehemu ya pili, tulianzia kwenye shule ya msingi Tubuyu ambayo tumeweza kwenda kupeleka vitu mbalimbali. Sisi kama wanawake tumeweza kuchanga, lakini tumepata na wadau mbalimbali kujenga madarasa mawili pamoja na madawati tumetengeneza yamekamilika yenye thamani ya milioni 5, madawati 39. Lakini tumenunua vifaa vyote vya ujenzi ambavyo vitajenga darasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini tukaona kwa sababu tuko kwenye kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, mkuu wa gereza hapa Kingolwira kwenye kamati ya usalama wa wilaya alimwambia mkuu wa wilaya kwamba anaomba OCD amsaidie kupata TV kwa sababu wanashindwa kupata taarifa za habari na vitu vingine ambavyo vinaendelea katika Tanzania yetu. Kwa hiyo mimi nikaona nilifikishe kwenye kamati yetu ambayo tuliunda kamati ya vikundi vyote vya majeshi yote ambayo mnaona hapa. Nikasema jamani, katika tutachokwenda kufanya safari hii twende na magereza ya wanawake. Kwa umoja wetu huu tumeweza kufanya hiki tulichokifanya. Tumenunua TV kama alivyoomba pamoja na kingamuzi chake. Tunataka kuwakabidhi leo ili wafungwa pia waweze kuona taarifa ya habari, waone nchi yetu inavyoendelea. Kama sisi ambavyo tumeona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejenga madarasa ya Uviko 19 ya form 1. Sisi kama jeshi la polisi na majeshi mengine yote wanawake tumeamua kujenga darasa shule ya msingi ambayo inatakiwa madarasa 17 lakini na madarasa 4. Sisi tumejenga darasa moja pamoja na ofisi kwa sababu hakuna ofisi wala madarasa na vitu vingine.
Lakini mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya wilaya kuwashukuru sana na kuwapongeza sana askari wetu wanawake. Leo hii wameandika historia, na mradi huu mimi binafsi naenda kuusimamia kama tulivyosimamia madarasa ya Uviko ya Mama Samia. Darasa hili na ofisi hii ndani ya siku 30 lazima zikamilike. Tulijenga madarasa ya Uviko katika siku 30 yakakamilika, na hili hapa yatakamilika. Tutatafuta loko fundi na nitamwagiza mkurugenzi, nyinyi mlale usingizi. Watatafuta pesa popote watakapotaka, hata kama mtu atauza figo yake. Tutahakikisha watoto wanapata mahali pa kukaa. Kwa hiyo ni waahidi mlichokifanya, na sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tunakisimamia ili ndani ya muda mfupi ujao mje tena hapa kufungua madarasa haya yakiwa yamekamilika. Sasa sina haja tena ya kuwabebesha askari wangu mifuko hii ya simenti kwa sababu nimeshaona wakiwa wamebeba, na mimi nitamke kwamba nimepokea mchanga, nimepokea kokoto, nimepokea nondo, nimepokea simenti, nimepokea madawati na nimepokea na mbao. Magari yale pale yakiwa na vifaa hivyo. Kwa sasa hivi sisi ni kwenda kuanza kushusha na kuanza ujenzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.